Bwana, bado tuko Sabasaba na hapa tupo kwenye banda la PETIMAN Rasta Safi, mtu mbadi bwana. Kwaje baba?
Kama kawa mwana.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Bwana, tuambie kwa mwaka huu kuna vitu gani ambavyo vinapatikana hapa kwenye PETIMAN Rasta Safi tofauti na mwaka jana? Utofauti uko wapi? Nini kimeongezeka ama nini kimepungua?
Akijaongezeka kitu, yani akijapungua ni kitu, lakini yani kuna ni vitu ambavyo ni vimeongezeka. Tuna kinyozi kama unavyomuona hapo, tuna watu wa rasta, tuna mtu wa kusuka ambayo mwaka jana tulikuwa ni hatuna ni mtu wa kusuka, lakini hapa tuna mtu wa kusuka. Ukija ni muda wote kutaka ni kusuka mitindo ya rasta aina zote tunasuka. Vile vile ni kuna mtu wa kucha ambaye anakuwa anatembea ni kwenye mabanda wanamhitaji, yani kama kwa Flaviana pale ameenda wapi, umeona? Kwa hiyo ni vitu vyote vinapatikana hapa, kuanzia kunyoa, dreadlocks, kusuka, mambo ya kucha, mambo ya kuosha miguu, kila kitu yani full package yani.
Okay. Mwitikio umeonaje wa mwaka huu na mwaka jana?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu ni mwaka jana kidogo tulichelewa, yani wateja walikuwa wanaanzia ni jioni sana. Lakini yani mwaka huu yani saa 2 sijaamka nyumbani, simu yani naita watu wako Sabasaba tayari.
Okay, nakubali. Bwana, juzi tuko na game Jumamosi ya Simba na Yanga mzee wangu. Nikaona umefurahi sana baada ya Yanga kuchukua ubingwa nini, ukatoa na hela pale kwa ajili ya Baba Levo nadhani na vitu vile kama hivyo. Bwana, Kigoma game tena ile Simba na Yanga.
Umemsikia ni mzee mpira alivyosema lakini? Wewe umemsikia mzee alivyosema? Basi sisi tunafuata ni kauli ya mzee anachosema, tunawachapa tena Kigoma. Mimi naongea PETIMAN bila wasiwasi wote. Siweki ahadi ya kusema ninyolewe nywele wala nini, lakini tunawachapa.
Basi weka pesa.
Haya mambo ni ya Baba Levo, nakumbuka alifanya juzi. Mimi hela naipenda sana, lakini yani kwenye kuchezea chezea hela ni kwenye mambo ya kubeti beti sitaki. Umeona? Yani kama yeye nakumbuka ndo alisema bwana tuwekeane laki mbili mbili. Mimi nisingeweza, ningeshakufa na pressure. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi siko kwenye kusema naweka hela wala naweka chochote, lakini mimi najua tu tunawachapa.
Okay. Bwana,
Kwa sababu jue nikwambie kitu kimoja, Simba ni timu nzuri sana. Wakicheza na watu wengine, wakija kukutana na manguli, uzuri wao hauonekani. Yaani inakuwa mambo kama kushikashika muda wote, kucheza rafu. Ndio hivyo bwana, wanajitahidi.
nakubali. Bwana, PETIMAN Rooftop imerudi na tumeona imerudi kwa ukubwa zaidi. Sasa hivi tumeona wamerudi na Moni Central Zone, lakini wewe ulikuwa ni mtu mmoja ambaye upo kwenye party ya rooftop. Ni moja kati ya watu umeitengeneza na kuijenga rooftop. So far, ujio wa rooftop kwa awamu hii wewe umeuonaje na una lipi la kuzungumzia?
Mimi niliwasiliana na Tojo, Tojo akaniambia kwamba Rooftop is back. Mimi nikaambia Rooftop haikufa. Umeona? Kwa hiyo usiseme kwamba Rooftop nimerudi. Umeelewa? Nguvu ni kubwa. Moni ni msanii ni mkali, msanii ambaye ana mashabiki wengi sana, lakini bado hajawavuta tu karibu tu mashabiki wake. Kwa hiyo mimi nawaombea Mungu sana Rooftop kwa kila kitu anachokifanya yani. Tutaendelea ni kusapotiana.
Una mipango labda ya kufanya nao kazi kwa awamu nyingine?
Siwezi nikajichanganya tena kwa sababu huku na ex afu niko Intersource tena. Umeona? Sasa nisiwezi tena nikajichanganya na Rooftop, kwani nitakuwa nachanganya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Umeona? Nimeona ni stick kwanza na Intersource.
Bwana, kubali sana PETIMAN Rasta Safi.
Bwana, pamoja sana.